Mama? Mama. Ni nini tatizo? Niambie, nimekuuliza ni nini? Ni nani huyu? Eh? Hebu usiwe na huzuni kiasi hicho. Mama, ni nini tatizo? Niambie, wewe niambie tu. Ni nani? Ni nani huyu kijana? Niambie.
Kifasi.
Mama.
Hili swala tulipe muda kidogo.
Lakini tayari umeshaandaa upande ule. Kwa hiyo harusi lazima itafanyika. Unataka tufanye nini? Na kuonya Hambe, kama usipojua unachokitaka kweli utachanganyikiwa. Na utawapa watu maneno wafikirie kwamba wewe hapa shambani upo kama kizuka. Unaona eh? Kwa hiyo chagua kitu unachokitaka.
Nimesikia shangazi.
Chagua kesho. Unatakiwa uweke akilini. Harusi ni kesho hivyo. Ondoka. Kajiandae.
Mimi kumletea bahati mbaya mwanao.
Bila shaka.
Huyo mwanao alishazaliwa na bahati mbaya tu. Kwani uone mambo yanayomkuta?
Unamsikia anavyoongea huyo?
Eh?
Yaani Shupio hata sijui nikwambie nini. Iwe sijui mtu wa aina gani kwa kweli.
Ni ushauri.
Naomba jamani tumalize hiki kikao hapa. Mmenielewa wanawake? Tufanye kazi kwa pamoja.
Awe, tutafanya kazi pamoja. Ndio ulichotaka kuongea.
Haya jamani, asanteni sana wanawake.
Tutasaidiana. Inaonekana mama yake hataki kutumia pesa. Naenda.
Kama hutaki sawa, si hatuhitaji hizo pesa zako. Unaweza tu kuondoka nazo. Wewe ondoka na hizo pesa zako, mimi hata sihitaji kabisa.
Awe.
Si unamuona jinsi gani anavyopenda kuongea huyu mtoto? Huyu binti mjinga sana huyu.
Yaani wewe ungekuwa mwanamke kama mimi, lazima ungekuwa mchawi. Tena ungemaliza familia yote pyu, mpaka wewe mwenyewe ungejiua. Hivi kweli wewe ni mtu wa aina gani una moyo huo? Wake zako hawa huwa wanafanya vitu vya ajabu lakini unawasamehe. Lakini wewe hubadiliki. Puh! Yule ni mtoto wako, badilika. Kwa nini unafanya hivyo? Badilika babake Hambe, badilika. Mimi nakwambia unatakiwa ubadilike. Badilika, badilika na kuomba. Alafu unatakiwa uhudhurie harusi. Sasa wewe usije kwenye harusi utajua mimi ni nani. Mimi nakwambia, pu. Ha! Badilika. Tutaonana kesho.
Kama angekuwa mwanaume wa kujisimamia, yaani tungekuwa na nyumba kubwa hata zaidi ya hii. Mali zote zilizokuwa nazo tulinyang'anywa kwa sababu ya biashara zake haramu. Na yote ni kwa sababu yake.
Chibale, Chibale mwanangu, tafadhali. Uwe na shukurani. Angalau hata baba yako aliweza kukuachia hii nyumba jamani. Mwanangu, Chibale. Unakaribia kupata vitu zaidi hata hii nyumba. Ninakuomba usibebe giza katika maisha yako ya baadaye jamani. Beba tu mwanga mtoto wangu, nakupenda sana. Kumbuka, unaenda kuolewa familia ya Nguzo. Naomba ukumbuke hivyo mwanangu. Umenielewa? Kwa hiyo furahia tu. Tafadhali.